Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa maajabu ya mji wa Tanga. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Msimuliaji ni Jumanne, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Nataka kusema kuwa binadamu tunaishi kwenye ulimwengu wenye maajabu mengi sana kuliko hata vile tunavyoyajua hayo maajabu yenyewe. Tunaishi katika dunia ambayo mambo yote tunayoyaona kwa macho ni robo tu ya mambo yasiyoonekana. Hayo ni maneno yanayosimuliwa na ndugu yetu mpendwa ambaye anaitwa Jumanne, au maarufu kwa jina la J kwa kifupi. J anasema kuwa simulizi yake inaanzia miaka ya zamani akiwa anasoma shule moja ya msingi iliyopo mjini Iringa. Nilianza darasa la kwanza katika shule ya msingi iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Nilipofika darasa la tatu, nilihamia mjini Iringa ambapo niliendelea na darasa hilo hilo la tatu. Maisha ya shuleni pale Iringa yalikuwa ya mimi kuogopewa sana. Yaani wanafunzi wenzangu waliniogopa sana kwa sababu eti nilikuwa natokea Tanga. Wanafunzi wengi waliamini Tanga ni mkoa wenye wachawi wengi sana kuliko mkoa mwingine wowote hapa Tanzania. Baadhi ya wanafunzi walidiriki kusema waziwazi kwamba, "We Jay, kwenu Tanga bwana. Watu wa Tanga ni wachawi sana." Wengine waliniambia, "Jay, tunasikia Tanga ukimpiga paka teke anakuuliza, unanipigia nini ndugu yangu?" Au ukikipiga teke kifuu cha nazi kinacheka kisha kinakuonya kwa kukuambia, "Usinipige tena jamani, mimi naumia ujue." Maelezo hayo sikuwa nayajua kwa sababu kuishi kwangu kote Korogwe sikuwahi kusikia kwamba kifuu cha nazi kinaweza kutoa sauti au kuongea. Shuleni wanafunzi wana tabia ya kuibiana kalamu, vifutio au penseli. Na wanafunzi wenzangu wengi walikuwa kilalamika kuibiwa kalamu. Lakini mimi hata siku moja sikuwahi kuibiwa kalamu au daftari au kitu changu chochote cha darasani. Kisa eti mimi nilikuwa natokea Tanga ambako kuna wachawi wengi. Nilipofika darasa la tano nilihamishiwa shule, nilirudi kusoma Korogwe. Lakini miongoni mwa mambo yalikuwa yananisumbua sana akili ni kutafiti kama kweli mkoa wa Tanga una wachawi wengi kuliko mikoa mingine. Niliwahi kumuuliza baba kuhusu madai kwamba mkoa wa Tanga ndio una wachawi wengi kuliko mikoa mingine, akacheka. Na kisha akasema, zamani, siku hizi sio sana. Siku hizi wachawi wapo kila kona, sio mkoa fulani tu. Basi miaka ilipita. Nilikuwa nimemaliza darasa la saba nikaishi Tanga. Miongoni mwa mambo niliyowaza kuyafanya baada ya kumaliza darasa la saba ni kufanya biashara yoyote ili mradi iwe biashara. Basi nilianza kufanya biashara ya kuuza mazao. Nilitoa mazao wilayani Handeni na Lushoto na kuyapeleka Tanga mjini, ambako kulikuwa na soko kubwa la mazao hayo. Biashara hiyo ilinitoa vizuri sana. Iliniingizia kipato kikubwa. Kwa miaka miwili niliweza kujenga nyumba yangu mwenyewe Korogwe mjini. Sasa pale Tanga mjini kuna gesti nilikuwa nafikia kila nilipokuwa nakwenda Tanga mjini. Yaani sikuwahi kuacha kufikia kwenye ile gesti. Pembeni mwa ile gesti nilikuwa nikifikia wakati nikipeleka mazao. Kulikuwa na soko dogo, wengine huita soko mjinga. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa nikitoka kwenda kutembea nilipenda kupita pale sokoni. Lakini pia pembeni ya soko palikuwa na kanisa la kilokole. Wengine wanaita kanisa la kiroho. Nilipenda sana kwenda kusikiliza mahubiri ya mchungaji wa lile kanisa. Lakini sio kwa kuingia kukaa ndani, hapana. Nilikaa nje mahali ambapo niliweza kusikia mahubiri kwa usahihi kabisa.
Kitu ambacho kilinishinda ni kuokoka. Neno kuokoka nilikuwa silipendi kabisa. Sikupenda nionekane mimi ni mlokole. Lakini nilipenda kuonekana mimi nina hofu ya Mungu, lakini sio mlokole. Basi siku moja nilikuwa natoka kula kwa mamalishe usiku, sasa narudi gesti. Ghafla njiani nilikutana na paka mdogo amesimama katikati ya njia. Yaani ilikuwa ili nipite mahali pale lazima niende kulia au kushoto. Sikukubali kuongozwa na paka. Hivyo nilipiga mguu chini ili kumtishia akimbie. Lakini hakukimbia tena, alinikazia macho kuniangalia. Pale pale nilirejea maneno ya wale wanafunzi wenzangu kwamba Tanga usimpige paka teke, atakuuliza unanipigia nini ndugu yangu. Kwa hiyo nilitaka kufanya tukio lile, lakini niliacha ghafla kwa kuogopa yale maelezo ya wanafunzi wenzangu wa Iringa. Cha ajabu hapa ni kwamba wakati wanafunzi wa Iringa wakiniambia vile, Korogwe nilikozaliwa, nilikokulia hadi kuanza darasa la kwanza, sikuwahi kuambiwa na wanafunzi wenzangu wala watu wazima kuhusu habari za paka wa Tanga. Mimi nimekulia Tanga nikijua tabia za watu wake hazina tofauti na tabia za watu wa mikoa mingine. Basi ilibidi nitii sheria bila shurti, kwa kupita pembeni ili nimpite yule paka. Ajabu ni kwamba sikufanikiwa kumpita. Tulitembea sambamba hadi na karibia gesti. Sasa mbele yangu walikuwa wanakuja mabinti kama saba hivi. Tulipokutana ili tupishane, yule paka akaanguka na kuanza kugalagala kana kwamba anakata roho sasa, yani anakufa. Wale mabinti walisimama na kuanza kunilaumu kwamba nimeua paka wa watu, nimeua paka wa watu. Niliwasimulia mazingira yote yalivyokuwa, kwamba nilikuwa natoka wapi na kwenda wapi na nilikutana na paka wapi na ilikuwaje nilipokutana naye. Lakini bwana, wale mabinti hawakutaka kunielewa hata kidogo. Mbele yetu kulikuwa kuna wanaume watu wazima wamesimama wakiongea. Walikuwa kama saba hivi. Waliposikia mzozo kati yangu na wale mabinti walikuja. Wakauliza kulikoni, wale mabinti wakaniwahi kusema, si huyu mtu ameua huyu paka wa watu, tena bado mdogo tu. Ni kweli paka alikuwa ameshakufa pale chini. Yaani isingekuwa rahisi mtu aseme sio mimi niliyemuua. Nilijitetea kwa nguvu zangu zote. Lakini cha ajabu hata wale wanaume wenzangu hawakunielewa. Walishikilia msimamo kwamba mimi ndiye niliyeua yule paka wa watu. Sikujua kwa nini walitumia paka wa watu wakati paka nilimkuta njiani peke yake. Mwanaume mmoja akasema, sasa wewe usiku wote huu unaua paka wa watu, unataka kumfanya nini? Ikabidi nianze kujitetea upya kwamba wale mabinti wananisingizia tu. Mimi sikuua paka, lakini sikueleweka. Nikirudi kwenye ile kauli ya yule mzee ya kusema usiku wote huu. Ni kweli ilikuwa usiku, maana ilikuwa ni saa 4 usiku. Wale mabinti wakaondoka sambamba na wale wanaume. Waliondoka kwenda uelekeo mmoja, na mimi nikaondoka kwenda kuingia gesti. Basi nilipanda kitandani kulala huku nikiwaza iliyojiri muda mchache nyuma. Niliwaza hivi. Hivi wale mabinti kunisakama kwa kifo cha paka tu, maana yake nini? Ni kwa sababu mdogo au ni kwa sababu wanaheshimu sana maisha ya paka? Nikaendelea kuwaza, halafu paka sio wa kwao, wala mwenye paka hakuwepo. Wao nini kimewauma? Nikahama kwenye mambo ya paka, nikahamia kwao. Nikawaza hivi, halafu wale mabinti wadogo kabisa, usiku huu wanatokea wapi, wanakwenda wapi? Halafu kwa nini wawe saba, idadi sawa na wale wanaume? Jibu nililopata ulikuwa mchezo michezo na wale wale mabinti na wale wanaume. Sababu ya kunichezea vile wanaijua wao. Mwisho wa siku nikakubali kuwa Tanga kuna uchawi kama walivyokuwa wakiniambia wanafunzi wenzangu wa shule ya msingi kule Iringa. Basi baadaye nilipitiwa na usingizi na ilikuwa kesho yake natakiwa kusafiri kurudi nyumbani Korogwe. Nikakae siku mbili halafu niende Lushoto kwenye biashara zangu. Na kweli kulikucha salama, nikajiandaa na kuondoka hadi nyumbani Korogwe. Baada ya kuweka begi langu ndani, nilikwenda kuwasalimia wazee baba na mama. Baada ya salamu niliwasimulia mkasa wa saa chache nyuma. Niliwasimulia kila kitu. Mama alishangaa sana. Tena nikamuona akiogopa waziwazi usoni mwake. Lakini baba yeye baada ya kutafakari kama dakika mbili hivi akasema, ukiangalia tukio lenyewe kwa jinsi ulivyolisimulia inaonekana limekaa kusingiziwa singiziwa. Yaani paka hukumua wewe. Lakini wale mabinti wakakusingizia. Wale wazee nao walipoambiwa wakaendelea kukusingizia. Mimi ndio nawaza hapo. Labda nikuulize wewe Jumanne. Je, kwenye biashara yako hujamdhulumu mtu? Yaani hakuna mtu alikupa pesa yake halafu ukakataa kwamba hakukupa? Swali hilo la baba sikutaka hata lipoe kwa sababu ukweli hakukuwa na mtu niliyemdhulumu wala kufanya jaribio la kutaka kumdhulumu. Baba akasema basi tumwachie Mungu, kwani yeye ndiye anayejua yote. Nikasema sawa. Wakati nasimama ili kuondoka, mama akaniuliza, hivi mwanangu, hii biashara yako umepanga kuifanya hadi lini? Nilishangaa sana kwa swali la mama kwa sababu sikujua alitaka jibu la aina gani. Nikisema nitaifanya kwa maisha yangu yote, ndio angetaka iwe hivyo au vipi? Hata baba pia nilimuona amemshangaa mkewe, lakini hakusema kitu. Nitaifanya tu mama, kwani vipi? Akasema sawa, je, una mpango gani wa kuoa? Sasa niliona kama mama aliamua kufunguka kwa mambo ambayo yalikuwa moyoni mwake kwa muda mrefu. Nilimjibu kuhusu kuoa, muda sio mrefu nitaoa mama. Basi usiku nikiwa nyumbani kwangu kama saa 4 usiku hivi, nikasikia kelele nje kwangu na mlango ukigongwa kwa fujo, mtu akisema, fungua, fungua, fungua mlango Jumanne, leo umepatikana wewe. Mlango ulizidi kugongwa huku sauti za fungua zikitawala nje. Hesabu ya haraka ilionyesha kuwa nje hakuwa amesimama mtu mmoja au wawili, ni zaidi ya watu 6 na kuendelea. Kabla ya yote nilizitafuta zile sauti ili kuzibaini zilikuwa za kina nani, lakini nilishindwa kuzitambua. Lakini zilikuwa za wanawake, wanaume na watoto. Nilipoona kelele zinazidi, nilimpigia simu baba aje kabla sijafungua mlango. Baba alikuja mbio, nikasikia akiuliza, hapa kuna nini kwani? Nikamsikia mtu mmoja akijibu, mwambie kijana wako afungue ndipo utajua kuna nini. Baba aliniambia nifungue mlango, nikafanya hivyo. Nilikwenda kufungua, wazee watatu wakaingia ndani kwa nguvu hadi chumbani kwangu, kisha wakasema, kwa hiyo Jumanne, huu ndio mchezo wako sio? Baba naye aliingia. Wote tukaenda chumbani ambako wale wazee waliniambia, kwa hiyo Jumanne, huu ndio mchezo wako sio? Kweli dunia ina maajabu makubwa sana. Nilichokikuta chumbani sikukitarajia wala sikuwahi kukiwaza kama kingeweza kunitokea mimi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.